Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Lakini kule Dar es Salaam nina wajina wangu mmoja anaitwa Flora, yeye ametumia Simos Mwani, ametumia na kiboko ya mfupa. Natamani kama atapatikana tumsikie kidogo. Nampenda sana Flora kwa sababu alikuwa na kilo nyingi, amepungua kweli kweli, na mifupa yake imekuwa imara na anaendelea vizuri kabisa. Wako wengi, natamani upate shuhuda zote, lakini kwa sasa tutapata chache chache kwa wale ambao wako tayari kuongea. Kuna viongozi wengi wakubwa serikalini ambao tumewasaidia na ndio hivyo. Halo.
Habari gani?
Mzee, okay, ni baba.
Ndiyo, mimi baba.
Baba, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo, mnaendeleaje Dar es Salaam na dadangu Filo?
Naendelea vizuri kiasi.
Tunamshukuru Mungu na ninawaombea sana.
Amina, tunakuombea.
Yaani nilivyopiga hii simu nilijua ni ya Flora, kumbe nimepiga ya baba, lakini nimesave Flora baba. Dokta.
Okay,
Dokta, wewe unaendeleaje?
mimi naendelea vizuri.
Nimeongea na mama jana,
Ndiyo.
akaniambia ile chai yangu imekusaidia.
Inamsaidia kusema ukweli.
Ulivyoitumia umepatapata nguvu kidogo.
Ya, nguvu zipo, ilikuwa maumivu tu, sema maumivu yamepungua.
Ndiyo. Oh, sasa unatakiwa uendelee kutumia Miracle Chai wakati huu ukisubiri kwenda kwenye matibabu yako makubwa yale, upate Miracle Chai angalau upate nguvu. Utakapokwenda kule ukiwa na nguvu, hata wakifanyia matibabu makubwa huko utakuwa na nguvu ya kutosha.
Ni kweli.
Flora anaendeleaje yeye mifupa?
Naendelea vizuri, naona kuna kipindi anatupa fimbo. Naona wakati fulani anatupa tu fimbo, anatembea bila fimbo, utaumiza Naambia utaumiza magoti, jisapoti kidogo na fimbo.
Bila fimbo. Lakini baba amepungua pia kilo. Kwa hiyo kwa sababu kilo zake zimepungua alivyotumia ile mwani na Blackstone imempunguza kilo.
Eh,
Kwa hiyo kama ameweza kuacha na fimbo, sasa hivi anatembea bila fimbo, tumshukuru Mungu ili angalau aweze kukuhudumia pia wewe.
ni kweli anapenda.
Amenipigia leo akanambia dawa yake ya kiboko ya mifupa imeisha, kwa hiyo nikamwagiza aende akachukue nyingine na ameshapata. Lakini hii chai ya bwana ilikuwa imekwisha, kwa hiyo tunaituma kutoka Mwanza, itakuja Dar ili uweze kupata nyingine.
Haya, asante sana, tunashukuru.
Ndiyo. Ndiyo. Basi baba, nakuacha muendelee vizuri.
Karibu.
Nimefurahi nimezungumza na wewe, wacha nimpigie na yeye niongee naye.
Haya.
Okay, huyu ni baba ambaye mke wake amepungua zaidi ya kilo 10 kwa kutumia product zetu. Ametumia mwani ambao ni Simos, lakini pia ametumia kiboko ya mfupa ambayo imemsaidia sana, na alikuwa hawezi kutembea, anatembea na fimbo, tena anatembea kwa kugemagema, anatembea yani anapumzika. Lakini sasa hivi umemsikia baba amekwambia anatembea bila fimbo kwa sababu ya kiboko ya mfupa. Okay, next time kwa sababu muda umetutupa, nitakwenda kuzungumza na Flora mwenyewe, atatuambia maendeleo yake. Okay, nimempata hapa sasa nizungumze naye. Nimepiga simu mara ya kwanza nikidhani ni yeye, kumbe alikuwa ni mume wake. Lakini pia mume wake amefaidika na chai ya bwana. Chai ya bwana imefanya mambo.
Halo.
Filo,
Mami.
yani nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa si nikapiga hii simu yako, kumbe nimekusave Flora Flora Dr. Baba, na huku nimekusave Flora bonge wangu. Sasa nimepiga simu ikaenda kwa baba.
Eh.
Baba alipopokea kaniambia anaendelea vizuri na chai ya bwana imenisaidia, nikafurahi kweli kweli.
Sasa si nimeikosa.
Imeisha. Kwa hiyo ninaifungasha leo, utaipata na utampatia.
Eh,
Tena hiyo nainunua mimi.
sawa.
Nainunua mimi, zawadi yangu hiyo.
Amina, asante.
Kwa hiyo nitamtumia, ataitumia.
Manake yani siku hizi hatusemi mpaka imebidi ninunue kathemoti kadogo.
Kwa nini?
Akinywa uji asubuhi, wanatayarisha kabisa, wanachemsha maji, wanaweka juu, wanaweka mezani, wanaandaa.
Ehe.
Saa 4 anakunywa chai ya bwana.
Ehe.
Sasa ndio leo nikamwambia naenda kukuletea ingine,
Maskini, alafu kaikosa.
nikaikosa. Sasa yule binti akaniambia kuna mira kotini, nikamwambia mwenzangu anayekunywa hii sio mimi,
Anataka chai ya bwana.
anataka chai ya bwana, nikibadilisha hapo yatanigeuka.
Ameniambia imeisha, nikamwambia na kutumia nyingine kutoka Mwanza.
Imemsaidia, unajua ukimwona uamini.
Kweli?
Amekuwa yani na nguvu, anatembea, sio tena nyonge nyonge kama ulivyomuona.
Jamani Flora.
Yaani mi namshangaa Mungu, ulikuwa wapi siku zote kwenye maisha yangu ukuwepo?
Ndiyo hivi sasa nimerudi, niko sasa kwa ajili yako na familia yako.
Yaani we acha kabisa Mungu, yani aendelee, yani
Ameniambia umepungua shoga, umepungua kilo ngapi?
we nimepungua mpaka nikaumwa.
Ulikuwa hauli. Unajua ukila mwani inavyotakiwa unashiba, unakosa hamu ya kula.
Siri wapi? Si nilikuwa na jioverdose, nilikuwa nakunywa kikombe cha chai
Yesu, mara ngapi?
mara mbili.
Ui.
Nakunywa kikombe cha chai asubuhi na kikombe cha chai jioni.
Ehe. Ehe.
Tena sio kikombe cha chai, maji.
Sasa hivyo ni vijiko 8.
Nikawa nasikia kizunguzungu siku hiyo, nimeenda Kitengule, si wakataka wanilaze, nikakataa,
Ho. Ehe.
nikarudi nyumbani. Sasa nataka leo tena niende nikapime, nikupe update nzuri.
Lo, lakini umepunguza kipimo. Yaani kwanza ile kama gauni zinakupoa ya wai utakuwa umepururuka sana.
Zinanipwaya wewe.
Na nikuli leo umeenda kununua kiboko ya mifupa, umepata?
Nimepata
Na unaendeleaje mifupa mpenzi?
mifupa, naendelea vizuri kwa kweli.
Thanks God, thanks God, thanks God, thanks God.
Hata huu mguu wa kushoto ndio yani ni kama umepona. Huu wa kulia ndo unanisumbua kidogo, hii sehemu ya kwenye paja, kwenye kona ya nani ya goti.
Oho.
Lakini naendelea nikiwa nyumbani hapa sishiki kitu chochote, ila nikitoka labda naweka tu fimbo kwenye gari, kama nikikuta sehemu kuna ngazi ndio naweza nikapanda
Lakini sasa fimbo unaweza kutembea sehemu ambayo haina ngazi bila kutumia fimbo.
natembea bila fimbo.
Na mwanzo
Na
ulikuwa unaweza kufanya hivyo?
wewe si uliniona siku zile?
Nakuja tena da Flora, nakuja da kwa kweli.
Yaani sasa hivi yani humu ndani mpaka tena dokta sasa ananiambia unatembea mno mwendo mrefu, chukua na fimbo ikusaidie. Namwambia nikihitaji nitashika.
Ameniambia hivi. Ameniambia mimi namwambia atumie fimbo asije akaanguka, maanake simwamini amini.
Basi yeye ndo ananilazimisha, lakini nikiwa kwenye sehemu zenye ngazi kama nyingi ndio lakini kama ngazi moja mbili hamna shida. Labda nikifika sehemu kama mimi nyumba yangu kwa mbele huku ina ngazi kama tatu hivi nne, ndio hapo na, lakini mara nyingi situmii mlango wa mbele. Kwa hiyo nikitokea huku nje natembea tu.
Yaani Flora, nikija nitakutembelea nyumbani kwako. Umekuwa kati ya watu niliowahudumia da.
Karibu sana. Yani
Uliona jinsi ambavyo tulikuwa na watu wengi pale. Lakini watu wengi sana wanarudisha majibu mazuri, lakini mimi nimekupenda wewe zaidi kwa sababu umepungua haraka kweli.
yani mimi alafu sasa unajua nini? Mimi namwambia baba tena asubuhi hapa tulikuwa tunazungumza, nikasema hivi, wewe mimi nimeenda hospitali, nimepewa madawa ya kila aina, madawa ya maumivu. Sasa hivi sinywi dawa yoyote, lakini maumivu yanaisha. Wewe huoni kama dawa hizi za mbadala zina faida yake?
Akasema kweli. Nikamwambia hata wewe sasa hivi unajionaje? Wewe si daktari lakini unaonaje? Umekunywa ma supplement ya kila aina yamekusaidia?
Unaona sasa.
Hapana. Nikamwambia ndio hivyo sasa, na nyie mliosomea maana madaktari wabishi.
Lakini mimi amekubali dawa zangu.
Nikamwambia sasa si ndio nakwambia hapo sasa amekubali.
Yaani kwa kweli familia yako mimi naipenda sana.
Yaani amefurahi mwenyewe, yani amekupenda kama roho yake.
Nakwambia akipiga simu hata kama niko wapi lazima nije nirudi kumpigia. Na nikiongea naye mwenyewe anasema nimefurahi umeongea na mimi. Kwa kweli Flora, thanks very much. Na nikufanyie yani hapa sasa ni surprise. Hapa niko kwenye kamera, nilikuwa na kurekodi sauti yako na ulikuwa haujui, lakini umeongea kitu ambacho ni cha ukweli kabisa, kwa sababu kupitia sauti yako kuna watu ambao wataamini product zetu, watatumia na wataweza kupata ahueni kama wewe.
Ndio, ndio, ndio. Unajua yani kitu kama hiki Mungu anapokusaidia wewe usiwabanie wengine.
Ni kweli Philo.
Tunaambiana kwenye mambo ya matibabu usifiche, unawaambia wenzio jamani, mimi nimeponea huku. Sio unapona afu unaanza kusema Mungu tu. Lazima appreciate na ninaposema kwamba nimepata dawa ya fulani imenisaidia, hata Mungu anakubariki.
Kwa kweli Flora. By the way, tumepata nafasi pale Dar Free Market, kwa hiyo tutakuwa na hub clinic yetu pale. Sasa sitafanyia tena hotelini, tutakuwa pale, nitawaonea wagonjwa pale, lakini pia product zetu zote zitapatikana pale.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo mimi nitakuwa nikija Dar sasa naweza kukata miezi miwili kwa ajili ya wagonjwa wangu wa Dar.
sawa. Tunashukuru sana kwa sababu Mwanza ni mbali, wengine hawawezi wakaafodi usafiri wa kwenda Mwanza.
Ni kweli, ni kweli. Na ninafanya hivyo kwa sababu nimekuwa nikipata wateja wengi sana wanatoka Dar wanakuja Mwanza.
Lakini ukiwa hapa jirani.
Kama sasa hivi hapa nina mgonjwa ametoka Kenya, sehemu moja inaitwa Narok.
Aise, ndio,
Kuna wagonjwa wawili wametoka Arusha, kuna mwingine ametoka Dar. Kwa hiyo Dar es Salaam naona kuna mzunguko mkubwa wa watu ambao wana uhitaji.
ndio.
Kwa hiyo nitaweka branch hapo.
Kuna watu wengi wanauhitaji.
Ni kweli Flora.
Ndio.
Asante sana Philo, nitaituna natuma hizi product naweka na hiyo chai ya baba.
Nashukuru sana sana.
Thank you mami, thank you very much. Nitakuwekea na wewe zawadi.
Okay, thank you very much. Ay, uje kwangu ukija.
Nikija lazima nije kabisa. Tena kwa wajina na hivi umenifurahisha, lazima nifike.
Sawa.
Haya dia. Ya mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya wadau wateja wangu ambao niliwatembelea kule jijini Dar es Salaam. Na ukweli kama ulivyomsikia mwanzo, alikuwa anatembelea fimbo, lakini alipofika kwenye kiboko ya mifupa amepata ahueni kubwa kabisa. Lakini pia alikuwa ni overweight, amepungua kiasi kikubwa. Alianza kupungua nikiwa pale pale Dar es Salaam, lakini juzi kaanza kunipigia kaniambia, Flora, nimepungua sana. Lakini ndio hiyo anakwambia amekula Sea Moss ambayo imepitiliza. Wewe unayenitizama unatamani kupungua, tupigie simu tukupatie Sea Moss, tukupatie kiboko ya mifupa, mfupa wako uwe imara, lakini unapotumia Sea Moss unapungua mafuta ulionayo mwilini.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.